Naitwa Dr. Doto Kuhenga, ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano ya Umma, lakini vile vile ni mwanakamati wa kamati ya uhamasishaji na uandaaji wa mkakati wa mawasiliano na uhabarishaji kuhusu sensa ya watu na makazi ya mwaka huu 2022. Tuko hapa kwenye mafunzo ambayo yameendeshwa kwa waandishi wa habari wa mitandaoni, waandishi wa habari wa Kiingereza tunasema wa social media, ambao ni mojawapo ya kundi kubwa la wanahabari hapa nchini ambao wanashiriki moja kwa moja katika kuhabarisha na kuelimisha kuhusu sensa ya watu na makazi ambayo inatarajiwa tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu 2022 ambayo itafanyika. Lakini kwa sehemu hii kubwa sasa, kwa muda mrefu tangu mwaka jana, tangu miaka miwili iliyopita, imekuwa ndio msukumo mkubwa wa kuandaa zoezi hili, kwa sababu zoezi hili ni muhimu, zoezi linalohusisha watu wote hapa nchini kwa ajili ya kuhesabiwa. Lakini kuhesabiwa huku lazima kuwe na maana ambayo inaelezwa vizuri zaidi na wanahabari. Wanahabari ndio wana mchango mkubwa wa kujua na kuweza kueleza vizuri kwamba kwa nini wananchi washiriki sensa ya watu na makazi. Sensa inatusaidia kwa ajili ya kupanga mipango ya maendeleo, inaisaidia serikali kuweza kujua mahitaji mbalimbali ya watu na namna yanavyohitajika kwa maana ya kiwango na kiasi. Lakini vile vile sensa inatufanya pia tujue ni kwa namna gani tunashiriki katika maendeleo ya mwananchi mmoja mmoja. Kwa hiyo jukumu la wanahabari ni kubwa, na hasa kundi hili ambalo tumekuwa nalo kwa siku hizi ndani ya wiki hii, kundi la wanahabari wa mitandaoni, kwa sababu kama tunavyojua teknolojia sasa hivi imebadilika na inakuwa kwa kasi sana. Tuko kwenye ulimwengu, tunasema ulimwengu wa kidijiti, ambao ndio hasa karibia kila mtu duniani yuko na simu za tunaita smartphone, simu za mikononi, simu janja. Lakini vile vile watu wanaenda na teknolojia kwa kufuata taarifa na habari mbalimbali zinazoendelea duniani kwa kutegemea vyombo hivi vya habari vya mitandaoni. Na kwa hiyo wanahabari hawa ambao sasa hivi ni kundi kubwa sana hapa nchini wana jukumu kubwa na wana sehemu kubwa sana ya kuwahabarisha na kuwaelimisha wananchi wa kawaida, wananchi wa mijini na vijijini kuhusu umuhimu wa sensa hii ya watu na makazi. Na kumbuke kwamba sensa hii ya mwaka huu ni maalum na ni ya kipekee zaidi kwa sababu pia itaendana na kufanya sensa ya majengo. Tunafahamu kwamba sasa hivi kuna zoezi la kuweka anwani za makazi, serikali imekuwa ikifanya kazi kubwa sana, lakini sensa ya mwaka huu ambapo hiyo ya tarehe 23 mwezi wa 8 itahusisha si tu kufanya sensa ya watu na makazi yao, lakini vile vile itahusisha kuhesabu majengo mbalimbali vijijini na mijini, ambapo sasa itasaidia kujua kwamba watu wanaishi wapi, watu wanamiliki majengo ya aina gani, na kwa ajili ya mahitaji na huduma za kijamii kwa wananchi. Kwa hiyo ni muhimu sana tushiriki kwenye zoezi hili, na hasa wanahabari wetu hawa ambao wananolewa, na leo sio mara ya kwanza tu, wataendelea. Kuna makundi mengine pia ya wahariri, makundi ya watu wa redio au za redio za kijamii, lakini vile vile watu wa magazeti, na hata hawa wataendelea katika zoezi hili kadri siku zinavyoendelea.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dari Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dari Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.